Kwanza ni habari hizo kwa ufupi. Msomaji wako ni mimi Bakari Ubena. Uturuki yajiunga na mataifa mengine duniani kuilani Urusi kwa unyakuzi wa maeneo ya Ukraine. Kiongozi wa kijeshi nchini Burkina Faso apinduliwa madarakani na wanajeshi wenzake. Bolsonaro na Lula wafanya kampeni za mwisho kabla ya uchaguzi mkuu nchini Brazil. Habari kamili. Istanbul. Uturuki imejiunga na mataifa mengine duniani kulani kitendo cha Urusi kutoa kinyume cha sheria maeneo manne ya Ukraine hapo jana. Wizara ya mambo ya nje ya nchi hiyo imesema kitendo cha kujumuisha mikoa ya Donetsk, Luhansk, Kherson na Zaporizhia ni ukiukwaji mkubwa wa kanuni za kimataifa. Uturuki ambayo ni mwanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO imekuwa ikisimamia usawa wa kidiplomasia katika mzozo baina ya Urusi na Ukraine. Ankara imeukosoa vikali uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, lakini inapinga pia vikwazo vya mataifa ya magharibi dhidi ya Urusi. Kufuatia unyakuzi huo, Marekani, Uingereza na Kanada zimetangaza vikwazo vipya dhidi ya Urusi, huku rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akisema jana kuwa nchi yake imetuma maombi ya haraka kujiunga na muungano wa kijeshi wa NATO na kwamba nchi yake kamwe haitofanya mazungumzo ya amani na Urusi wakati Putin akiwa bado ni rais wa nchi hiyo. Ouagadougou. Maafisa wa jeshi nchini Burkina Faso wametangaza kuchukua udhibiti wa nchi katika mapinduzi ya pili mwaka huu, wakidai kurejesha amani katika nchi hiyo. Kupitia taarifa iliyosomwa katika kituo cha televisheni cha serikali, jeshi limetangaza kumwondoa Luteni Kanali Paul Henri Sandaogo Damiba ambaye aliingia madarakani kufuatia mapinduzi ya mwezi Januari. Jeshi linamtuhumu Damiba kushindwa kukomesha uasi wa makundi ya kigaidi. Kapteni Ibrahim Traore mwenye umri wa miaka 34 ndiye ametangazwa kama kiongozi mpya wa nchi hiyo. Jeshi pia lilitangaza kufungwa kwa mipaka kuanzia jana usiku pamoja na kusitishwa kwa katiba na kuvunjwa kwa serikali. Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS imelaani mapinduzi hayo.